Rehema, mke wangu, sijawahi kukuita jina lako. Leo kwa mara ya kwanza nimekuita jina lako. Nitazidi kukuomba msamaha kama jinsi nilivyokuwa nakuomba msamaha huko nyuma, na sitoacha kukuomba msamaha mpaka siku utakaponielewa.
SHABII mume wangu, nikwambie kitu. Unajua kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Kwa mambo yote ambayo unanifanyia mimi baba, inatosha. This is enough, inatosha. Kwa hiyo nimeona bora nikuache na yani nikuache na utawala wako mwenyewe, uendelee kufanya maisha yako mwenyewe. Naona kama nakuzuia vile. Kwa hiyo mimi siwezi baba, siwezi, nimechoka, niache.
Kosea mama, naukosea moyo wangu, naukosea
Rehema, mke wangu.
moyo wangu
Ishia hapo hapo. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho, niite mimi mkeo.
Moyo wangu upo kwengine, mama, unanikosea mapenzi yangu hapo kwengine mie mama, sina amani, sina furaha, sina amani, sina furaha.
Ni upendo huu.
Hey, udugu wangu. Vipi mzima?
Poa mambo. Poa.
Ndio tumefikia huko. Wewe kupita pale juzi hata kunisalimia jamani.
Ah, shogangu, wewe uko na maongezi pale, maongezi mazito. Haya, mimi ningewezaje kukusalimia? Nikasema nipite zangu hivi.
Mazito wapi ndio hata salamu, ina maana ndio ungekatisha maongezi.
Maongezi naona kabisa hawa watu wanaongea vitu ambavyo hata wewe mtu uruhusi kusikiliza. Mimi ningekaa pale ningefanya nini? Ndio maana nikakupita bila kusalimia.
Amna, maongezi ya kawaida tu.
Maongezi ya kawaida. Kwa vile mlivyokaa vile. Sidhani kama kuna maongezi ya kawaida pale. Maana naona maongezi yameshiba, yametalada. Nikasema aka, ngoja nikuache.
Amna.
Maana nakujua wewe. Sijui mlikuwa mnaongea nini?
Kuna kaba lakini.
Unauliza kaba. Mimi tena kwenye mambo ya kaba. Wewe amwage tu shogangu hapa, mbona yamefika?
Sawa, kwani huwa na mazungumzo maana anataka nimkomeshe ule mke wake SHABII. Yes, anajikuta sana.
Eh? Subiri. Umkomeshe?
Hey, yes, ajishaua. Nataka nimchukulie mumewe.
Ila na. We kiboko. Sasa kwa nini umkomeshe? Amekukosea nini?
Anajikuta anajishaua sana ule msichana.
Kwa hiyo namtaka.
Namtaka.
Makubwa madogo yananihusu. Wewe na wewe. Ndio unataka ufanye hivi? Unataka ukaelewe pale kwenye ndoa au?
Nipo live kwenye mjengo wangu.
Sio kama napenda na mimi sipendi, sio kama napenda mwenzenu sipendi, nalomia, nalia huyo mtoto, hata mimi namtaka mtoto huyo mtoto, hata mimi namuhitaji. Vuta subira.
Shikamoo shemeji.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Unataka kusema nini?
Samahani shemeji, kuna swali nataka nikuulize.
Sawa, unaweza kauliza.
Kwa nini dada amekuwa mtu wa kulialia kila siku?
Umetoka wapi?
Nimetoka ndani, cha kushangaza nikamkuta dada analia.
Na ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea dukani.
Sawa, hilo niachie mimi. Vipi, umeenda shule?
Ndiyo, lakini sitaweza kuvumilia kila siku dada analia na yupo katika hali hiyo.
Nishakwambia hilo niachie mimi. Naomba kaniite dadako.
Sawa.
Ni kitu gani hichi? Naona ushetani umeniandama kabisa. Najaribu kufikiria, sipati jibu. Huu ni mtihani ambao hata mwalimu aliyokupa mtihani anashindwa jinsi ya kusahihisha. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie mimi. Naona kabisa ndoa yangu inaenda kuvunjika. Ni wakina nani hao? Au kisa upole wangu? Ina maana kwamba upole wangu ndio uniumize? Hapana. Au kuna watu wanacheza na udhaifu wangu? Sina watu wengi, sina marafiki wengi. Ni kitu gani hichi? Mbona sielewi? Ee Mwenyezi Mungu,
Dada, dada, dada,
Dada, shemeji anakuita.
usio dhaifu katika hili mke wangu.
Udhaifu? Udhaifu gani unaozungumzia hayo? Kwa huyo mara yako?
Upo sahihi. Mimi na imani wabaya ambao wanatufanyia hili wanafanikisha jambo lao. Wao wanafurahi huko kwa ujinga ambao wanaofanya. Lakini nimekiri na tazidi kukiri kila siku ya Mungu kuwa sijawahi kukufanyia lolote baya wala sijawahi kukuchiti. Kitu ambacho nakifanya ni sawa kwa upande wako, lakini hamna kitu ambacho kinauma kama kusingiziwa kitu ambacho hujawahi kukifanya. Sijawahi kukosea, lakini kama unavyoniita malaya, Upo sahihi kwa upande wako, lakini kwa upande wangu inaniumiza sana hilo neno.
Hivi mwanaume, hivi nikufanyie nini au nifanye nini? Maana picha zinajielezea kwa ni ushahidi tosha. Hapo bado tena endelea kukiri kwamba hujafanya. Unataka nifanye nini? Shabii nakuchukia.
Moyo wangu umechoka kupigana vita visivyo na mshindi. Nimebaki na nyota ya giza. Nilidhani upendo huu ni wa kweli, lakini ulijaa ahadi tupu. Nikapotea kama upepo wa bahari.
Hivi unataka fanye nini ili ujue mi nakupenda? Nataka fanye nini ili ujue nimekuchagua? Hivi unataka fanye nini ili ujue nakupenda? Nifanye nini mimi? Ah, hivi kwa nini Mwenyezi Mungu uliumba mapenzi na ukaweka maumivu? Manake niliamini mapenzi ni sehemu ya kupata amani na faraja katika moyo wangu, lakini imekuwa vibaya kwangu. Nimekuja kumpenda mtu ambaye hajali kabisa hisia zangu, au sijui kosa langu nini, sijui kwa kuwa mimi maskini sina pesa na ndio maana hataki kuwa na mimi. Nakaa nafikiria vitu vingi sana. Je, niende kwa mganga nikamloge ili anipende? Lakini nikikaa tena nikifikiria njia zako Mwenyezi Mungu, nahisi nakosea. Kwa nini mimi tu? Salma, binti mrembo, mithili ya malaika, binti ambaye unasumbua akili yangu. Silali, sinywi, sili nikashiba, muda wote nakuwaza wewe. Binti ambaye umebarikiwa na Mwenyezi Mungu uzuri usio kisani, binti ambaye unatesa akili yangu. Nakupenda sana Salma, jaribu kuelewa hisia zangu.
Tena?
Nakupenda.
Ah. Wewe hivi ukijiangalia wewe juu mpaka chini na ukiniangalia mimi juu mpaka chini, unaona tunalingana? Unaona mimi ni hadhi yako? Na unapata wapi ujasiri wa kuniambia maneno kama haya mtu kama mimi?
Hapana Salma, lakini wanaume wengine.
Unapata wapi ujasiri wa kunishika?
Basi sawa, samahani. Kumbuka lakini na mimi ni mwanaume kama wanaume wengine. Usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo tafadhali, nakuomba.
Mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja. Kwanza hatuendani.
Nisamehe,
Sijui unanielewa? Hivi unaweza yaani barabarani tukapita hivi mimi na wewe tunaendana? Unavyoona tunaendana? Ha? Nisikilize kwa makini.
usinifanyie hivyo.
Wewe sio level zangu na mimi sio level yako. Kwa hiyo nakuomba tafuta level za watu wengine huko.
Hapana,
Mimi ukiniona nione kama kitu kingine, yani kama kituo cha polisi, na usinishobokee na ukome kuniambia sijui neno nakupenda nakupenda.
hapana, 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 usinifanyie hivyo mbaya, usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda sana, elewa hivyo.
Unapata wapi ujasiri wa kunishika? Hmm? Yaani ukae mbali na mimi.
Kila nikifikiria nakosa utulivu, nabaki kuvumilia.
Nipate la mbivu yule alonitani.
Mke wangu, hebu naomba hili swala tulimalize. Litaendelea hivi mpaka lini?
Hivi tunalimalizaje labda kwa mfano? Na wakati ushahidi wenyewe unajitosheleza.
Najua ushahidi unao, lakini mi mwenyewe sielewi hizo picha umezipataje. Pia mi naingia huwa natoka. Tangu nimeingia hapa sijatoka na kusubiri wewe, ili mradi tuliongele tuelewane. Mpaka sasa hivi sijapata picha. Hizi picha zimetokea wapi?
Picha kabisa zinajieleza mume wangu, afu bado unasema haikuja kichwani kweli? Ina maana ni mtu tu atokee tu huko from nowhere akaja akawapiga picha bila kujijua.
Mke wangu, unaniamini?
Nakuamini ndio.
Kuna kitu chochote kibaya nishakufanyia?
Hapana.
Basi pia naomba niamini na hili kuwa sijakufanyia kitu chochote kile.
Kulimaliza kirahisi rahisi hivyo sijui.
Mke wangu, nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Ni nini haswa? Penzi ni nini? Unani